Ni majuzi tu Ray Vanny alisign deal ambalo yeye mwenyewe alisema kwamba limemfanya kuwa bilionea kwa mara ya kwanza, akisema mama, your son is a billionaire now, deal la muziki. Na sasa Ijumaa usiku huko Dubai ameshinda tuzo katika tuzo kubwa kabisa zinazofanyika huko Dubai ziitwazo DIAFA, au kwa kirefu wanaziita The Distinctive International Arab Festival Awards, ambapo amekuwa moja kati ya mastaa waliotunukiwa tuzo. Na hii hapa tuzo hizi zilikuwa zinaruka live kupitia televisheni ya Dubai One, moja kati ya televisheni kubwa kabisa za Dubai. Tuzo fulani hivi kubwa sana. Na alichokisema katika speech yake ya kushinda tuzo, amewashukuru wa Tanzania, lakini vile vile kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele katika kuipigania sanaa ya Tanzania. Hongera sana, hebu msikilize speech yake. Napendaga sana Kiingereza cha Ray Vanny, ana matamshi mazuri sana.
Wow. Thanks a lot, everybody who came out tonight. But also just want to say thanks to DIAFA Award. This means a lot to me, but also means a lot for Africa. I want to dedicate this award to my president from Tanzania, Samia Suluhu Hassan. She's the first female president in the history of our country. Have pretty ladies in the house tonight?
A lot.
Do you have a beautiful women in the house tonight?
Of everyone.
Oh yeah. Big thanks to my president. She's working so hard for the entertainment industry, music industry, but also country in general. But also, I just want to say thanks to my fans all over the world, Dubai, DIAFA. But last, I just want to say thanks to my team, Next Level Music, my management, manager UK Boy, Don, Shivo, Shadow, Ben, Edokan, Willie, everybody back home. One last word I can say. In this world, everything is possible. Just believe in God. He will never disappoint you. Thanks a lot.
That's B, bro.
Congratulations to Ray Vanny, and ladies and gentlemen, give it up to him.
Pongezi sana kwa Ray Vanny. Baada ya hapo alitumbuiza Tetema version ya kwanza kabisa alimshirikisha Diamond, na hata ile verse ya Diamond ikawa imepigwa pale na yeye akawa anaifuatisha juu. Ni kitu kikubwa sana, na Ray Vanny anakuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kuwahi kushinda tuzo ya DIAFA.